Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Tabasamu linaonekana. Si haba.
Na wewe unisalimie. Huyu msimwachie peke yake.
Uko vizuri lakini umenawiri.
Safi kabisa, uko vizuri. Na wewe wale wale, na wewe.
Kanenepa. Ndoa nzuri bwana.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minashaitani. Tumlaani shetani. Mwenyezi Mungu atuongoze, interview yetu iwe nzuri mwanzo mpaka mwisho. Haya, karibuni.
Sawa, semaji, hebu tuambie mmeshamaliza kushusha vyuma kwa upande wa wachezaji?
Yeah. Yes, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepewa na afisa mtendaji mkuu, mpaka sasa hivi kwa wachezaji ambao tumeshawatambulisha ndio tumeshafika mwisho wa usajili kwenye timu yetu. Likitokea lolote la ghafla, maana yake ikatokea lolote hapa,
Hapa katikati hapo.
nitarudi kuwaambia, lakini kwa plan ambayo ilikuwepo, taarifa ambayo nilipewa, sasa hivi tumeshamaliza, tunajiandaa sasa na msimu wa 25 26 inshallah.
Sawa, miongoni mwa wachezaji ambao mmewasajili, ukitazama idadi kubwa ya wachezaji ni wale ambao walikuwa wanahusishwa na upande wa pili kwa maana ya Simba. Semaji, pengine unadhani ni wapi ambapo mmewazidi wapinzani mpaka kufanikisha kuweza kuzinasa saini za wachezaji hao?
Kwanza mimi sijui na sina taarifa kama wachezaji wetu ambao tumewasajili walikuwa wanahusishwa na hao wapinzani ambao wamesema. Sisi tunaamini kwenye ripoti ambayo benchi la ufundi iliitoa na scouting nzuri ambayo ilifanyika, tukaweza kuwapata wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu tulikwenda juu yake tukachukua mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji, basi avumilie. Ndio tabia ya timu kubwa. Timu kubwa mara nyingi ikifanya mipango yake wanaathirika pia wengi. Kwa hiyo sisi tumefanya based on ripoti ya mwalimu ilivyotuelekeza, na alhamdulillah kwa 100% yote ambayo tuliyafikiria kuyapata kwa maana ya target zetu kwenye usajili tumefanikiwa kuzipata.
Tuhamie katika ngao ya jamii, maandalizi yapoje? Lakini tokea jana mpaka leo tumeamka na taarifa kuhusiana na Simba Sport Club ambako inaelezwa kwamba wamepeleka barua ya kuomba tarehe ya ngao ibadilishwe. Kwenu hili nyinyi mmelipokeaje? Na ugumu wa ratiba pia tunafahamu ni ngumu zaidi.
Kwanza kwa upande wa Young Africans Sports Club, sisi hatujapeleka barua yoyote na hatuna taarifa zozote yani taarifa rasmi zinazoeleza kwamba mechi ya ngao ya jamii iliyopangwa kufanyika tarehe 16 aidha imesogezwa mbele au imefutwa. Sisi taarifa tuliokuwa nayo kutoka TFF, mechi hii ipo tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mimi siishi nje ya dunia hii wala nisiwadanganye. Mimi pia nimesoma mitandaoni, nimesikia mijadala mbalimbali kwamba kwa sababu ya ratiba wapinzani wetu wametaka hii mechi isogezwe mbele au isiwepo. Na hiyo sio taarifa rasmi, nimesikia kama mlivyosikia nyie, na wao hawajathibitisha hilo popote pale. Nikafikiria kwa sababu unajua kwa nini tuna mechi ya ngao ya jamii. Tuna mechi ya ngao ya jamii kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza tunasema tunaufungua msimu. Hiyo ni sababu ya kimpira. Lakini sababu ya msingi nyuma yake ni kupata mechi ambayo football kama football kupitia ligi yetu na yenyewe itarudisha kwa jamii yenye uhitaji. Jamii ambayo kwa 100% imekuwa pia kiusupport mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Na ndio maana kuna mchezo ule na sehemu ya mapato ya mchezo ule yanarudishwa kwa jamii yenye uhitaji. Sasa tunaweza kuacha fakta moja ya kufungua ligi, lakini hatuwezi kuacha fakta ya kusaidia jamii. Hilo jambo haliwezi kwa gharama yoyote ile. Ndio maana nikasema kwa sababu yoyote ile mechi ya ngao lazima ipigwe. Ikibidi wasicheze Simba na Yanga, wacheze wengine, hiyo mechi ipigwe, kwa sababu kinachopatikana pale kinakwenda kusaidia watu wengi ambao wanakisubiri na pengine hata hatima zao za kimaisha zikawa na nusura kutokea pale. Na ndio maana asubuhi kwenye moja mahojiano ambayo nilifanya na chombo cha habari nilitoa maoni yangu, sio kwa ubaya, kwa lengo la kufikiria jamii ambayo inataka inufaike na mchezo huu wa ngao ya jamii. Nikatoa maoni kwamba sisi Yanga tuna mechi tarehe 12 dhidi ya Bandari, na mechi ipo ndani ya kilele cha wiki ya wananchi. Sisi Yanga tuko tayari kwa kutambua umuhimu wa jamii ambayo ina support football Tanzania. Tuko tayari Yanga tumstopishe Bandari asije, alafu huyu mtani wetu Aje tucheze hiyo mechi. Na sisi Yanga tuko tayari pale wiki ya wananchi tuongeze mbele, iseme ni wiki ya wananchi yenye ngao ya jamii. Mapato yetu yakapatikana, tuko tayari pia yakatwe amount iende kwa jamii yenye uhitaji, ili metu huo mchezo uwepo. Unaelewa eh? Kwa hiyo wazo langu nimelitoa.
Kwa hiyo hapa swala sio ngao ya jamii, swala ni mtani.
Hapana, swala ni ngao ya jamii. Yaani kwa sababu mtani yeye amesema kwa mujibu wa taarifa kwamba ratiba yake inabana. Kwa hiyo 12 hapa kuna mechi, au ikishindikana matamasha tuyaunganishe, tucheze moja, tuliite ngao ya jamii ili hiyo hela. Mimi lengo langu tu jamii ipate kunufaika na hiyo mechi. Kwa hiyo kama watasikia wazo langu, sisi Yanga tuko tayari kivyo vyote vile. Ima twende mashariki, ima iende magharibi. Sisi Yanga tuko tayari.
Mmeridhia.
Wakiamua wiki ya wananchi ifanywe ndo ngao ya jamii, tuko tayari, ili mradi tu hiyo mechi iwepo na watu waje uwanjani na hela iende kusaidia jamii. Basi nia yetu sisi sio mbaya, wala mtu asitafsiri kwamba tuna lengo labda la kuonyesha tunajitutumua. Hapana, sisi ni wanyonge na tunathamini jamii yenye uhitaji. Sisi Yanga hatuwezi kutamani kucheza na timu namba 5 kwa ukubwa wa Afrika. Hatuna hicho kiburi. Sisi ni wanyonge, ni wadogo. Kwa hiyo hao wakubwa wasijisikie vibaya, eh? Wasijisikie vibaya kwamba sisi wadogo tumewahitaji kwenye mechi hiyo ili jamii iende ikanufaike. Kwa na wao kama wazo langu wataona ni zuri, walichangamkie. Waje tukutane Benjamin Mkapa, tuchangamshane mwili kidogo, si kila mtu kasajili. Tuchangamshane mwili kidogo, baada ya hapo tufungue msimu na jamii ikapate shukrani ya hizi timu.
Kwani kwenu nyinyi ratiba haiwaathiri tarehe 16?
Sisi kwa mujibu ilivyopangwa hakuna mahala inapotuathiri. Unajua sometimes, maana sitaki kusemea watu wengine, kila mtu ajizungumzie mwenyewe. Na sita kuna mechi ya ngao, alafu kuna safari ya kwenda Angola. Tumeona ratiba yetu inaingia vizuri, wala hakuna mahali tutapata shida. Ila wengine pengine wanahitaji wiki mbili za kujiandaa kucheza na timu za kimataifa. You never know. Kuna wengine wanahitaji mwezi kuandaa timu yake. Sasa hiyo tusiwasemee watu wengine. Ndio maana nikasema kwa kufanya tu jamii, kama mtu ratiba inambana, tarehe 12 iko wazi, bandari anatumia nauli ya ndege yule, wewe tumsumbue. Hapa si basi tu. Basi tuseme hela mafuta hawana, tutaweka.
Mtawachangia na hiyo pia.
Tutaweka na hela mafuta ili mradi ngao ya jamii ipigwe na hela ipatikane na jamii ipate hicho kiasi.
Ali, juzi ulisema kwamba Simba jinsi mnavyocheza nao mnawafunga goli moja, goli mbili, ni kwamba vile wamezoea, si ndio? Ina maana kwenye maandalizi ya dabi inayofuata mtafanya maandalizi makubwa ambayo mjawahi kuyafanya katika dabi zote.
Baba usitishe watu. Tafadhali sana. Si hatuna maandalizi yote. Kwa tuko Avic Town. Maandalizi ya Avic Town yanafanana na nje ya nchi ndugu yangu? Hayafanani. Sisi tuko Avic Town pale. Mechi inaisha, tuko ndani mbu kibao.
Kwani si hali ya hewa tu na majira ndio yamebadilika?
Ndio nasema sasa sisi wa Avic Town tunamtishaje mtu wa nje ya nchi? Huyu asinukuu vibaya bwana. Watu wako nje ya nchi shehe, wana enjoy ma swimming ya kutosha, watu wanaogelea tu. Sisi tuko Avic Town hakuna hata swimming pale. Yanaisha mazoezi, tunarudi kujifungia ndani. Haya tu tutishe watu vipi? Sisi hatutishi mtu bwana. Sisi ndo wanyonge. Sisi ndo wanyonge, na wanyonge tunafikiria wanyonge wenzetu ambao wanatakiwa wasaidiwe na hiyo mechi. Ndio maana tunaomba hiyo mechi iwepo ili jamii, yani pasiwe na ule ushindani, watu wakaogopa atafungwa. Sasa watu waje, mapato patikane, wakasaidiwe. Yaani hata wao waingie tu afu watoke, ili watu wakate viingilio waende wakasaidiwe jamii yenye uhitaji, wala hakuna shida.
Alikuwa anacheza mchezaji kutoka nje, basi yeye anahakikisha kwamba ataifunga Yanga. Tunavyozungumza ameondoka Simba, lakini hajafanikiwa kuweza kuwafunga Yanga. Sasa mwalimu pia anasema anaamini kwamba safu yake ya ushambuliaji imepelekea mpaka kupoteza dabi na kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Hivyo anataka kwamba safu ile ya ushambuliaji iongezewe nyama. Na ukiangalia safu yao kuna Selemani Mwalimu, kuna Mukwala pamoja na Jonathan Sowah. Kama Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii unakaribia, haiwapi wake up call yoyote kwamba pengine hii inaweza kuwa ni mtego?
Sisi bwana Yanga sasa hivi akili yetu inawaza tamasha letu.
Mnawaza tamasha tu.
Tamasha, yani si Yanga tunawaza tukapate burudani tarehe 12 Benjamin Mkapa. Hayo mengine wala hatunyimi usingizi. Sisi tunawaza pale wananchi wakija wakute burudani kubwa, mziki wa maana, wakute wasanii bomba wawe pale. Kuna tukio tukija kwenye uzinduzi hapa nitawagea program ya hili tukio wenyewe mtaenjoy.
Tumetaka tuandae tukio kubwa kwelikweli. Hayo mengine hayo yanayoendelea huko sisi wala hayatufikirisha, wala hatuwazi.
Hayawazishi
Mwenyekiti, mimi pia.
Swala la ngao lilitushtua baada ya kusikia tetesi kwamba kuna timu inataka isicheze basi, lakini kwa kuwa Ndimbo kasema mechi ipo basi tulifunge.
isicheze. La kocha je, kocha wao halijawastua?
Ndio nimesema sasa jambo la kocha wao limenishtua kimpira. Kwa sababu unajua mashabiki wanasema timu imeenea.
Limekushtua, okay?
Kocha anashinda anasema bado panaelea, kunavuja.
Kuna vuja.
Sasa hilo jambo ni la kwao. Sisi tunasubiri kwenye tamasha. Tamasha likishaisha tutakwenda kwenye ngao ya jamii.
Okay.
Mwenyekiti, mimi nikurudishe kwenye uzinduzi wa jezi. Tangu mzindue jezi, mambo mengi yameendelea, watani zenu wamepeleka mbele siku ya uzinduzi. Ulizungumza.
Hivyo wamepeleka mbele. Kwa leo tarehe ngapi leo?
Kwani haujui?
Leo tarehe 27
Ilibidi iwe leo.
Sio leo?
ni tarehe 31 Jumamosi.
Sio leo. Taarifa huna.
Sina taarifa kiukweli. Sijasikia kama wamepeleka mbele uzinduzi wa jezi. Wamepeleka mbele?
Na wewe ulisema umeziona?
Jumapili itakuwa.
Mwenyekiti, ulisema umeziona.
Ulisema bwana.
Ulisema bwana.
Nilisema kuna timu nimeona jezi zao. Sijawaambia timu gani.
Sio zile.
Sijawaambia timu gani. Niliwaambia kuna timu nimeona jezi zao zinafanana na madekio. Hilo niliwaambia.
Kwa tofauti na ile.
Na hiyo timu ipo Qatar, inacheza Qatar Premier League. Nyie mjua timu gani?
Sio ile ambayo tulikuwa tunaelezea sisi.
Hapana, hapana. Hapana. Timu niliwaambia ipo Qatar.
Ukasema hata watumie simu gani kuzipiga picha.
Unajua hii jezi, unajua jezi ya Yanga kwa mfano, umeona hii jezi ya training.
Na hiyo hatujapata details zake.
Umeona hii jezi? Hii jezi ya training imekuwa ikiuliziwa sana na ina quality. Na jezi za Yanga ni jezi zenye thamani, jezi zenye heshima kubwa, jezi zenye historia kubwa ya club. Hata kwa bahati mbaya jezi ya Yanga haiwezi ikalazwa chooni. Hata kwa bahati mbaya hayupo mwanadamu iwe anashabikia Yanga au hashabikii Yanga akaichukua jezi ya Yanga akailaza chooni. Haiwezi kutokea. Jezi hii inaheshimika mno. Ni jezi inayothaminika zaidi hapa Tanzania kwa sababu imebeba hivi mnaona nini?
Mwenge.
Ni nembo ya ukombozi wa taifa hili, ipo kwenye jezi ya Young Africans. Jichanganye, kaiweke jezi hii. Maana nimesikia kuna watu wanasema wewe hujasikia Betha, mbona kama hamsikii jamani mna sasa fasi fuatilia.
Kwani kuna timu zimewekwa chooni jezi zao? Ai. Mimi sijasikia. Uko mbali semaji.
Ndio maana nikasema kwa thamani na hadhi ya jezi ya Yanga huwezi kuikuta kwenye hizo stories, sio imelazwa chooni, never. Jezi yetu ina quality yake na ndio maana unajua nyinyi mnasahau historia, jezi ya Yanga ndio ilipandisha thamani. Uongo shaka? Jezi kwanza shilingi 10,000 hapa. Yanga tukapandisha mpaka sasa hivi ni 45,000, jezi ya kimataifa tunauza 50,000 na watu wananunua zinakwisha kwa sababu ya value ya hii taasisi. Jezi ya Yanga huwezi ukaipiga picha ya mbovu mbovu tu hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kwenye jezi tumefanikiwa 100%.
Na niliona pia umefukua makaburi ya kile kilichotokea 2022 kuhusu
Sasa ile nilikuwa namkumbusha ndugu yangu. Nilikuwa namkumbusha ndugu yangu. Na bora umeniuliza sababu nimeona watu wengi pia wamelizungumza. Nilikuwa namkumbusha ndugu yangu kwamba mambo yakiwa magumu usionyeshe kwamba wewe mambo ushiriki nayo au usiki nayo. Umeelewa eh? Mimi wakati naanza kazi, nimeanza kazi bismillah tu, yani nimeingia kazini pap, baada ya kutambulishwa nikakuta mtandaoni Yanga inaambua imetoa jezi ina madampo sio ya wapi. Kama jezi ya Yanga ina dampo kama dampo la Vingunguti. Ndio nimeanza. Nikasema ndio mambo yako hivi. Kwa sababu unajua kama ilivyo ndo tabia nyingine utajifunzia ukubwani. Mimi nilianza kazi mtu mtulivu tu, mstaarabu tu, mkimya, nikaingia kwenye game nikakuta kumbe ndo mchezo uko hivi. Kwa maana yake kumbe ndio inatakiwa iwe hivi, kwamba sisi mkituambia jezi yetu kama dampo na sisi tuwajibu.
Ukachangamka.
Lakini sielewi kwa nini yani haya mambo, ndio maana juzi tumezungumza, tuko very clear, yani mnapozungumza utani wa jadi ukaanza kuwatania wenzako, majibu yakija vumilia, shuga isipande.
Shuga isipande.
Yani usiitishe press ukaanza kusema oh, mimi sijui kuna watu wanakula, kuna familia zao zinafanyaje. Haya, GSM ana familia? Hawali.
ulimtaja pia Mohamed Hussein kwamba anakula pesa.
Yes. Madhara, unajua madhara ya jambo ambalo unalianzisha mwenyewe lipime. Bahati nzuri kuna mtu akanitumia message akaniambia, huyu mtu kabadilika sasa hivi kawa timamu. Kwa hiyo aliyoongea yale ya nyuma yapuuzie, sasa hivi kabadilika. Nikasema mpaka nikutane naye.
Ndio.
Mwambie ndugu yangu, kweli umeacha hii tabia? Kwa sababu yeye ndo alianzisha. Kwa mimi nilishtuka alivyokwenda pale kuonyesha kwamba hili jambo halijui, wakati yeye ndio in charge wa kuanzisha hili jambo.
Kwa hiyo sisi wengine tumefuata njia yake. Ni vile vile tu.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tunapita kwenye njia ile ambayo wao walianzisha. Kwa hiyo tuwaambie watani zetu wasiwe na shuga, wa control sukari yao. Ukiitania Yanga, Yanga itarudi mara 4. Ndio sifa ya Yanga Afrika. Yanga Afrika unapoigusa mara moja, wanarudi mara 4 kuugusa. Kwa hiyo sasa kama huna uvumilivu, ndio utaanza kuwaza, utatukana, utakuwa mkali, utafanyaje? Mwisho wa siku maisha yataendelea tu. Ndio maana nilimnukuu mwaka 2022 wakati mimi naanza kazi. Rest in peace Ruge Mutahaba.
Sawa, haisahau kabisa semaji.
Teknolojia huwa haisahau. Wanasema internet never forget.
Sawa sawa.
Yaani unachokiweka leo kwenye mtandao kinaishi.
Kinaishi.
Hata wewe ukidelete, kuna mtu ali screenshot akipost, kwa sababu internet never forget.
Ana kiposti.
Kwa hiyo unachokifanya leo, kwa mfano mimi si rais wa masimango mimi. Hivi nyie siku nikae hapa niseme jamani mimi sasa hivi ujue na simanga watu, si mtaishanganye. Sasa nini kimekukuta?
Hatuja kuzoea
Hatujakuzoea hivyo. Ndugu yangu mbona sio wewe? Na mimi nilishtuka, wewe ustaarabu unaotoa wapi ndugu yangu? Wewe ustaarabu.
wakati mnajuana.
Wakati wewe ndio ulianzisha. Yaani mimi nilimkumbusha kama tunafika mwisho, tufike mwisho kwa wote kukubali kwamba wewe ndio ulianzisha, umefika mwisho. Kama ulianza utani ukisema jezi za Yanga zina madampo, kwa sababu ukisema vile unaathiri pia mauzo ya Yanga. It's true. Lakini mbona GSM hakupanda sugar? GSM mbona hapa hakutaka kupeleka watu mahakamani? Mbona GSM hakutuma wasemaji hapa waseme kwamba watu wamedhalilisha jezi zetu? Watu wa huku ni wavumilivu, ndio Yanga Afrika ni watu wastaarabu, wanajua okay, sisi tuna dampo na yeye mtazindua, sisi tutawajibu. Ndio ilivyokuwa. Sasa mwaka huu sisi Yanga tuna jezi bora. Wametafuta cha kukosoa, wametafuta kila wakiibuka hawakioni. Mzigo wao ndio huo. Watu wakasema okay sawa, na sisi tupeleke mashambulizi. Hey, kosa. Na vipi tena? Kama tumefika mwisho, wanatakiwa waandike barua, waipost kwenye page ya club.
Taarifa kwa umma tena Ali.
Waandike barua, Yanga tunaomba jamani, kwenye masuala ya jezi msitutanie tena, sisi tumekoma kuwatania, hapo tutaacha.
Hatutaki utani.
Kwamba hatutaki utani na nyinyi kwenye masuala ya jezi. Kama mlianza kusema jezi yetu ina madampo, maana yake ulikuwa unafanya mtu asinunue kwa kuhofia kwamba ataonekana kaiba dampo, si ndio ukweli? Kwa maana yake uliathiri mauzo ya GSM, uliathiri mapato pia ya klabu. Mbona Yanga hawakuzungumza hayo? Au Yanga hawana familia? Sisi Yanga hatuna wake, hatuna watoto, hatuna chochote sisi ambao tutegemea tulipi ada, tunalipa. Lakini tutatambua ndio mtani kasema, tutafanyaje? Ndio mtani wetu. Kashatuambia sisi tuna madampo kwenye jezi.
Na nyie wanyoke.
Tukavumilia. Nani kazima taa umekatika?
Umekatika. Semaji, ungetupeleka kwenye hilo tukio la wiki ya mwananchi.
Sasa wiki ya wananchi unajua bado tunakwenda kulizindua hivi karibuni.
Bado. Sawa.
Maprogram zake na matukio yake kila kitu.
Tambulisha wasanii.
Bado hata wasanii hawajatambulisha bado. Yaani kuna namna fulani tumepanga hivi.
Bado mko kwenye kuratibu mambo.
Nafikiri next week kuna listi kubwa ndugu zanguni ya wasanii. Tuna listi imara, alafu kuna tukio nataka tulifanya lije kutokea nchi hii.
Kabla ya siku ya mwananchi.
Kabla siku ya wananchi, siku yenyewe matukio walifanya.
Au siku yenyewe.
Sasa hivi unajua kwa mfano Yanga ticket hizi unajua zimeshaanza kuuzwa. Ticket zimeshaanza kuuzwa ndugu zanguni, lakini tunatumia mfumo tofauti. Sasa hivi tumetoa kipaumbele kwa matawi yetu kwanza. Kwenye matawi ya Yanga tuna communicate nao kwamba tiketi za VIP A ni shilingi 50,000. Hizi hapa. Si ndio bwana? Tiketi za VIP B ni shilingi 30,000 hizi hapa. VIP C ni shilingi sijui 20,000 sijui 15 hizi hapa. Orange 10,000 wanapewa, mzunguko shilingi 5,000 wanapewa kwenye matawi. Kwa msije mkastaajabu siku tuna launch tiketi ishaisha. Msije mkaja kustaajabu.
Kuna interview moja nilikuona ulizungumza ukasema kwamba mchezaji wenu alikuwa mchezaji wenu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye hapaswi kuagwa kinyonge. Pengine tutegemee kwenye tukio kubwa kama hilo.
Sasa wewe unawahi Betha, unawahi sana. Betha unawahi mbele, hem tulia kwanza.
Uko mbele ya muda.
Uko mbele ya muda, mtangazaji wa mwaka wa mbele. Relax kwanza Betha bana, relax kwanza. Tutakuja kufanya mkutano vizuri hapa. Tutakuja yaani kuna matukio tumeandaa ndugu zanguni, nyinyi wenyewe mtakuja kuona, mtasema unajua kuna ile kitu unakiona alafu unaishiwa maneno, unabakia kusema tu wow. Unajua? Yaani kwa mfano nyinyi mngenikuta mimi kipindi na miaka 23 nilivyokuwa handsome kipindi kile, ilikuwa mtu akiniona hivi binti kama nyinyi anasema tu wow, yani mkaka ni mzuri, lo nini? Muulize na akaniona kwenye ujana wangu kipindi miaka 23 24 nilikuwa handsome kweli kweli. Mabinti walikuwa ni wow, ndo tamasha la Yanga. Yaani tu ukiingia
Semaji, tuzungumzie tamasha.
Basi nakwambia mfano wa tamasha
Uko nyuma sana, watu hawakuwepo.
miaka 24 kweli zamani na alikuwepo.
Zamani sana. Tuzungu tu focus tuna
Ndio nimefoka, nimekupa mfano kwamba kuna kitu ukikiona unaishiwa maneno. Unasema tu wow, ndo tamasha la Yanga itakavyokuwa, kuanzia muonekano wake, branding yake na matukio yatakayopangwa siku hiyo. Mnasubiri na kuona eh? Sawa, la mwisho ku highlights. Waandike barua ya kukataa utani na isainiwe na mwenyekiti.
Hatujamaliza?
Itavunja ile utamaduni wenu wa utani wa jadi sasa.
Hasa kwenye jezi maalum. Kwa sababu walianza tumejibu. Wamemind. Waandike barua ya kukataa utani kwamba sisi tunaomba radhi Yanga, tuliwaambia jezi zenu ni kama dampo. Tunaomba radhi, tunaomba swala la jezi tusitaniane. Sisi tutaacha. Lakini sisi kama ukitutania Yanga hatutakujibu kwa kulalamika na kulialia. Never, hiyo sio sifa. Hata mzee Msumi mkienda kumuuliza pale, wazee wangu wamekaa pale, Yanga haina desturi ya kulalamika na kulialia na kujilizaliza. Never. Maisha yake yote Yanga Afrika. Unapogusa Yanga ni sawasawa umerusha jiwe alafu unaishi kwenye nyumba ya vioo. Yanga wakirudi nyumba yako itakuwa chini. Hiyo ndo Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi ukitutania popote pale, jua tutarudi.
Sawa semaji. Sawa sawa. Basi ngoja tusubiri tuone wataiandika.
Mara nne, yes. Barua taarifa kwa umma hiyo. Muhimu sana hiyo.